Nanengwe jukumu ingi ya kumuthocha our party leader. Engumukulia kwa heshima nimukwigua kwa jao kwamba uciokela tafadhali tungamaini kana tumuthoche. Karibu karibu. Thank you. Thank you.
Oh no, you shouldn't stand. You guys have to sit. Tafadhali tuketi. Kwa family ya Mama Dorcas Mutindi Matiki, Mheshimiwa Governor Julius Malombe, my brother Eugene Wamalwa, members of Parliament, Mheshimiwa Malili, Mheshimiwa Mawathe, I think there was another MP, Mheshimiwa Makali Mulu, Mheshimiwa Munyaka, Mubango Mubangoni, Mheshimiwa Munuve, so Mheshimiwa Munuve here, and all the friends. Ambassador Kiema, I've not seen him for a long time. So good to see you. So good to see you. Andu maitu mangai na Kitui kieno kitu, waheshimiwa ambao wakilishi wa county, waombolezaji wenzangu. First of all, allow me to say Happy New Year. Ingawaje umeanza kwa huzuni kubwa. James alieleza vile tulipata hii habari, and before I forget, I can see Mama Senator hapa kibitikia Mbua na ailio bau na kunwa simu Senator Wambua. I was with him in Mombasa for a day. Na he should have been here, but he sent Mama mukoza ngethi ya Senator Wambua ukia kizio wake, na vile vile County Women Rep Mama County pia amenipigia nikiwa barabarani, Dr. Irene Kasalu, unapokea pia rambirambi zake. So we will be very brief because tumekuja tu kumwaga huyu mama. Ajabu ni kwamba huyu mama hayuko hapa, hayuko. We are just talking to ourselves, Bishop. She's gone to her maker. And so we celebrate her life. And I've known a lot about her through James and Mama Cecilia. I now know why James has picked up so well. He never used to be a good writer. Now even writes so well. I now know it's from the kitchen. And you are doing well. Allow me now to actually quickly do one thing, because it's a family, kind of, and therefore part of the family. Mheshimiwa Malili, allow me to call Kevin akuje aongoze Katumbo. Kujeni tu hapa. Kama kuna maua muweke. Anthony, Pastor Anthony kuja. Kuja pia Muriuki. These are the party fellows who are here, party members. I have a friend called Apostle Joe Kennedy, akuje vile vile. I know, that's where I'm coming. Ukalia kweta Veronica vamwe, nukela vainoka. Veronica and your team, because that is Team Matiki. Kuna Team Matiki because it doesn't work alone, and I know they are here. Where's Veronica? Veronica, Tony, where are you guys? Kujeni haraka. Veronica ndio huyo. She works very closely na James. Where is your team? Pia kuna timu ingine nachanganya hiyo team Matiki na team protocol. Kuja hapa msichana Mariam. Kujeni hata kina Mutemi, kujeni hapa. John, because you cannot leave Kevin, you just come. Where's Kevo? Unaweka. Maybe Kevo will say something because I've heard something ambayo mlikuwa mnaongea na James na kuniambia. Wekeni hiyo maua basi. Can I also do the same? Join them? Yeah, sawa.
Hiyo timu ilikuja kuwa na wewe James and the family. Maybe on their behalf, Wasia Kennedy aseme pole. Kennedy also sends his greetings. Mairu, Damari wakiwa mbali sana na Martin, but Kevo on their behalf.
Thank you. Mbaitũ mwĩ aseo? Mwĩ aseo ĩngĩ? Kwa familia ya ndugu yangu James, poleni sana. Haya maneno si rahisi, lakini tuko na nyinyi. James, you know, tunaongeanga almost daily, actually daily.
Actually, mũndũ ũmetwa Mwasi wa Kalonzo, sijui kwa nini unasema Kevin Mwasi. Endelea.
No, kuĩva fine. Atalipa fine. So, sikuja hapa peke yangu. We are also with another team, the Athiani family.
Yeah, where is Athiani?
I think that I'm here with Thomas, Lynette.
Thomas, Lynette.
yeah, there is Chief Officer Thomas, Lynette Mairura, Joy Mwende.
Mwende, do you
Kujeni tupige picha tafadhali.
You quickly come.
Just quickly.
If you do any presentation, kujeni tu.
Kama vile mzee amesema, Mheshimiwa Kennedy pia ametuma rambirambi zake. He was not feeling well, but he's with you in spirit. So, vile vile on behalf of my own family, na Waziri Sharon pia ametuma rambirambi zake. So thank you very much. Na Mungu alaze mahali pema peponi.
mama picha haraka sana
Asanteni.
Okay. Thank you. Asanteni. Very quickly. Ala methukĩĩasya Athiani kw'oko ĩũlũ. Ah, mnapata Athiani. Ndio hiyo team. Timu ya Athiani. Thank you. Well done. Thank you so much. Now, James ameongea mambo personal hapa. And I believe it's okay. Alikuwa anaongea imtoke, sio? Aliongea imtoke, ikamtoka. Kasema mahali tulikuwa safari, mara nyingi tunaenda safari, hatuwezi, hatusemi tuko wapi, because we're in the category of freedom fighters. Fighting for freedom, real freedom for our country. So he did not mention when he said tumelipia karo through Kalonzo Musyoka Foundation. Mwenye kuandika hizo checks ni Mama Boy. Boy ni Musyoka na Kevin na Mairu. Ndiye alikuwa anakulipa. In fact, before he became my PA, when I was the vice president, he was PA to Mama Boy. So that's how, and he was wonderful young man. And so this is big and heavy for you and your siblings here. Very disciplined, a lot of people. Now I know there's a sergeant amongst you. Who is a sergeant? Ni yule? Yeah, he's a sergeant. It's a KDF. Kwoou twalika thĩnanĩ vaa no tũtetheke. Mũndũ ũme ũsu no tũtethye. So, pole sana, poleni, ngojeni mama alale, na Mungu awe naye, amewalea. Wamaiyu. Alikuwa kama hapa. Alikuja hapa. Enda kutua kusi. Wathi ũla mainaa na mwaitũ, Kalonzo e vakuvĩ kwĩtĩka ĩsyũkonĩ. Twĩ vakuvĩ kana twĩ vakuvĩ yu? Twĩ vakuvĩ kwĩtĩka ĩsyũkonĩ? Ala makwasya twĩ vakuvĩ kw'oko ĩũlũ. Kwa hivyo tukiaga Mama Dorcas ambaye alikuwa choir master, part of choir ya Wamaiyu. And after that akaingia choir ya Bishop. Right? Ava ve kĩndũ ũkwenda weta vu, ngũnenge mwanya. Nĩsĩ nũmĩsye ũkũsĩ.
Asante sana, Mheshimiwa Party Leader. Ala mũtesĩ nĩnĩsĩ, ala mumie nza wa hafla ĩno kana nza wa kũũ. Mũtumĩa ũngamĩte va, aĩ mbunge hapa, alikuwa waziri msaidizi hapa, alikuwa naibu wa spika hapa, Alikuwa waziri zaidi ya miaka 20. Kwa hivyo tumekaa naye kwa miaka 28 akiwa hapa. Ndio sababu
Kanza lazima ungama vakuwe na mayina ndwe nena.
unaweza kuona watu wengi hapa, nyinyi nyote mlio mbele hapa, kutamka jina Kalonzo ni kama unajisikia, lakini hapa tunamuita mheshimiwa kwa sababu alikuwa mheshimiwa, na hata kuna wamama wanamuita mheshimiwa, wanamuita Kalonzo.
Kalonzo. Hao wanaita mheshimiwa.
Juzi tulikuwa na Mheshimiwa Kalonzo na akaniambia, nenda ita wale watu tulianza na wao mahali tukutane, niongeleze hao watu.
Ehe.
Kumbe una mafikira kali. Mmoja wao alikuwa ni Mama Dorcas. Dorcas huyu tulikuwa naye studio.
Ehe. Malizia hapo basi.
Alikuwa ni mwimbaji, yaani alikuwa nikiimba anajua kushikilia.
Kushikilia. Kwasela.
Na ukisikia ule wimbo ambao umeandikwa kwa theology ambao ulikuwa unasema Kalonzo evakuvĩ kwĩtĩke syũkonĩ kase ikarobwe mũsyĩ matelwa maikelile wathũke vanza wone andũ matũri mekwalwa na ngala andũ mopinzani tiasu nĩ makitwa Kalonzo atumwa kũkavindwa ki.
Asante. Thank you. Thank you, Kansela Simu. Thank you, Mwa. Thank you. Ameongea. No, yeah, okay.
Pole sana. Kaimwetavyo ndo mbaitu mwaseo inywe. Mwaseo ingi. Mbano imwe ta ino twithaitho wetu ni Ngai Mheshimiwa Kalonzo tafadhali. Ni manda balanga akona na wamalola. Nikwe akite kango eyu ila wate ya wa boyu tutu ya ngingo bala ila ito angata. Bwana Wamalwa, mimi nataka kushukuru kwamba kwa kila siku ninakuonanga kwa TV yangu ukiwa unaandamana na yeye.
Thank you.
I'm so pleased with you, sir. Wewe ndio utakuja kuwa makamu yake kama nimekuwa kwa siasa miaka 35 nikiwa kansela. Kalonzo alikuja, nilikuja nikiwa kansela huyu 1985 after kifo ya Manana. Kwa hivyo nasema ya kwamba ele yangu kunitetea akatuika leo. Nengo kwenda kuguma waka akatuika leo. Wo mundu kuthaũka Kalonzo no tumwende kweli. No tumwende baitu. Na gwe mutege gokinya maguru matulikakie na walikuwa kalika yele ndongo tiatia mutemi wa ne ukulia ai. Ele ya mundu unu ukilitwe ninga miaka eju kuma 1985 mpaka chuo. Ukona kana kala kazi 1995. Ye? Nika nini?
Thank you.
Wela wili ukona akiangala ukona Uhuru wa Kenyatta, ukona Kiruto na ni wako ye Kalonzo atinde okunene ya Kalonzo. Nukite wata ni wata. Wata.
Thank you. Yeah. Wow. You know the comfort I have ni kwamba mama asikii hiyo yote. But even if she was hearing, she would have said the same. Kwa hivyo nikubali tu niseme mengine mawili because we are here. Function hii ya mama becomes a national event. Wakati ndio huu. Jamaa wakaja wakaanzisha ujenzi wa barabara Kamuongo, wakaenda Kitui, wakaenda wakaanzisha nyingine where. Nataka niulize hapa Kamuongo because wanasema wataweka lami mpaka kwa nyumba yangu, si ndio? Ukweli ni kwamba mimi niliona as a selfless leader when I was vice president, PS Kamau was in charge of roads. Akasema, "Vice President, I have money for 21 kilometers. Hii barabara nataka tuanzie Tseikuru, hapo Tseikuru iweke lami." Na kulia Kamau, hiyo ni kuniharibia sifa. Yaani watu watoke na vumbi kutoka Mwingi wakifika after tuimiwa wapate lami hapo. I told him no way. Ianze Mwingi kiteremka. Nikavika zikule lekavika. Na ne vinda ne vikie. Ibinda yayo ne vikie ni ukanatiwo.
And Governor, I'm told that you're even having a little project of your own. Muweke hiyo lami, because the time for it is now. But what William Ruto has not said ni kwamba tulianza hii barabara kutoka Kibwezi, the same contractor, Sinohydro, ambaye nimemwona pale Mbondoni, same contractor in 2012, tukiwa na wakati huo wale viongozi wengine, na wakaja wakasimamisha after they took over from Raila and myself in 2013. In 2016, Uhuru akatuonea huruma, akaanzisha Mutomo. That's how the road got to Kitui. By now hiyo barabara ingekuwa imepita Maua, by now, for sure, Isiolo and linking up with Ethiopia. Tukija Mheshimiwa Eugene, umeona magari mawili napita mbio ya miraa. Hiyo imetoka Meru. That road, if that road was done by now, ingepitia hapa kwenda Garissa. So, you have denied us our economic rights. But you are not complaining. We are not complaining. We are going to do it the right way. The right way. Elimu imekuwa imeangamia almost. Ikifika mahali useme machifu waende watafute watoto wapeleke shule kwa nguvu. This is not colonial time. Ni kwa sababu wazazi hawana pesa. Ni kwa sababu wazazi hawajui watoto waende wapi. Ile education, mwalimu huyu shemeji alisema was minister for education. We were certain about what to do. University funding was deliberate. We started the Higher Education Loans Board and I appointed the current governor of Baringo, by the way, was the first chief, Cheboi, I think Cheboi. Yeah, Cheboi was the first CEO of Higher Education Loans Board. Tukafanya mambo hayo. Education, we even had something I personally commissioned and of course guidance wakati wa Mzee Moi, which we call ticket. Now, hii education system, walimu ukipelekea watoto hawajui curriculum iko vipi. Wao wenyewe wanataka usaidizi. Now there's total confusion. I don't blame the Minister for Education. I blame his boss because ame cause confusion kwa mambo yote haya. So we will be talking about education. Hatutakuwa walalamishi, tutakuwa tukiongea vile tutafanya. The first thing we shall do, we shall make sure education ya watoto wetu from the cradle, kuja nursery, which governor is trying to do, all the way to university, will be free education. Because hii pesa wamekula, hii pesa yote wamekula inatosha. Ingine wanafanya maajabu kusema mnapeleka nyinyi Singapore. Before you take people to Singapore, education is basic. You cannot take people the next step without giving them proper quality education. That will be our mission. We are not talking about united opposition. We are taking over the government from William Ruto next year. Inyu mwe tayari? Mwe tayari? Gavana nĩ mũvea nũndũ wa mũsimamo, lakini chungeni, chungeni, chungeni. Mheshimiwa Malili, you are also there, itwanenie. Nũndũ aendie wathiome hapo, tio ũw'o? Ha? Baba vikiwe yu etha ĩtũvikie syũkonĩ. Mbaitũ twĩ ĩmwe, ĩtwanenie mheshimiwa. Alichanganyikiwa, kila mtu anachanganyikiwa. Ũla ũndũ Malombe ũkwasya, no vakethĩwe ĩna ĩvĩndĩ ya mũongo. Ũyũngama ta kyũma. Kana ti w'o mbaitũ? Yaani, tafadhali, tafadhali, ũkatetema wa mayunio anena, no, because bado tuko na bishop hapa. Ethe kutetema. Eh? Wĩtetemya kĩtimba wa maiyo. Nye tinye nĩ wa maiyo waini Yesu. Kwa hivyo lazima muwe sawasawa, vai ũtongoi ũkwoneka andũ maithi nzyĩma mailye mate sure. Na kĩndũ kya mbee, tafadhali, kĩla mũndũ alike mũsyĩ yu, ethĩa ve mwana ona ũmwe ũtosete kĩvandĩ, ũtena kĩvandĩ, Mheshimiwa Governor. Even if you're going to hurry, Mheshimiwa Malile and all of you, move round. Register our people as voters. Because kura ndio kila kitu. Nilisema Ruto alisema vijana wapigwe risasi miguu. Nikasema, rais wa nchi gani hii anaamrisha watoto wapigwe risasi miguu? Ukimpiga risasi mguu mtoto kama Rex Masai anakufa. Sasa sema na sisi tutampiga Mheshimiwa Bishop Tutapiga Mheshimiwa Rais risasi moja kwa ballot box ya kwenda nyumbani. One touch. Itakuwa one term, and it is one term, and because he has earned only one term. Haiwezekani siasa ya uongo kila bandu Ruto hapa kwa Kalonzo na iwe merweyo. Akometa ya kuota no Kalonzo. Mbua ya liakwa no Kalonzo. Amaiyu abikie bandu asia ona mwana beti no Kalonzo. Yaani Ruto ameingia hiyo mtego. But let him relax. We mean well for this nation. Right now, mnaona vile hali ya anga ilivyo. Ukame umeingia. Watu wetu wa Northeastern, tumekutana malori, Mheshimiwa Governor, Mheshimiwa Eugene, inabeba nyasi kupelekea tangamia zisikufe Mandera na kwingineko. Nampongeza Mheshimiwa Rigathi because ameongea ukweli kwamba badala ya devolution it take root in the Northeast, viongozi ambao wanachaguliwa kule wanakula pesa, wanaenda kuwekeza Nairobi na watu wanabaki hata bila mashule. We will be going to Northeast, to Mandera, to Garissa, to Wajir, tuwapelekea angalau tuambie tuko pamoja nao. Because they are part of this country. Nobody should be left behind. Kwa upande wa education, healthcare of course is a mess. Sha, she, sha, something. Tulikuwa tunikisema sha, she, sho, shu, shu. Yeah. Hii kitu haifanyi. We had a working model which needed just simple marekebisho. Kwa hivyo watu wetu, kwanza tuko nyumbani. Mimi nitaenda safari. Na hii safari naomba tu mniombee. Yu twibakube yu kweteka ile siukoni. Lakini tukweteka siukoni ndikwenda nizizie tinda ni wandu amwe mabobwani akili. Na kebela ike iki utheine. Mwe ukiona inywe alama kiene kwoko yolo. Na nondo mwenda nyekine kwekata. Alama tayari kuthawa nyeki kwoko yolo. So you have to be vigilant. Uchaguzi unaokuja Jumatano tutaenda kwa IEBC. Tumewapa notice. Wakili Ndegwa Njiru, just come here, we finish with you. Wakili Ndegwa Njiru has written to IEBC on several things. The right to information is a constitutional right. Tutaenda sisi zote as a united opposition, tukaulizane, tuangaliane the new IEBC, tuwaulize, do you want to go down the history of this nation as a commission guided by infamy, by that thieving mentality? The country has come a long way. They do not accept it. Therefore, Wakili has written the right to information. We want mtu anaitwa Maria, what's her name? The CEO, Marjan, atoke mapema. He cannot be the CEO for IEBC for the next election. We are also saying Smartmatic, they have been quoted upande wa Venezuela na kwingineko na kwingineko, messing up the whole nation as what happened in 2022. And we are going to reinvent. Tumesema pia, we must have also politics of tolerance. Kura cia Kalonzo siume kwanza Luo kwa Kikuyu kwa kila mundu. Imwe momoni yokeu. Kwa hivyo nasema wacheni kuchokoza mtoto wa Raila anaitwa Winnie Odinga. Si namna hiyo? Wawache kumchokoza. She has a right to speak her mind. She has a right. Every Kenyan has the right. But William Ruto has realized he thought that Luo Nyanza was going to go his way. I want to assure him, ODM will follow the majority where Kenyans want to do William Ruto one term. Si namna hiyo? Wakili, just one second. I just only one second. Umetoka mbali sana.
Thank you, Excellency.
Mondo mo Kirinyaga, uno mwasa, ula, uno niwe mula mwasa byo Kirinyaga.
Andũ aitũ nĩndamũkethia mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Hi cousins. Hi cousins. Leo ninaona Your Excellency, hii ni nyumba ya cousins. Ninaona watu wa kutoka huko Ingo, watu wa kutoka Kirinyaga na hao wengine wote wako hapa. Pale sisi pande ya Kirinyaga na pande ya Mount Kenya region, Mount Kenya North. Na hii mnajua ni Mount Kenya.
Mount Kenya. Sasa sisi wote tumesema lazima tulete uongozi hapa katika hii boma ya Wakamba. Na sisi tunasema sisi tuko na deni ya His Excellency Kalonzo Musyoka. 2007 alisimama na sisi. Wakati kiongozi wetu Rigathi Gachagua alikuwa anaimpeachiwa pale parliament, alisimama na sisi. Baito, tulipe deni tusilipe deni? Na mimi ninajua watu ambao His Excellency anazungumzia kutoka pande ya Nyanza. Amesimama na wao miaka 10 na ngapi? Hiyo ni deni, sio deni? Wakati kula deni ni kufanya nini? Nikisema ya mwisho, vile His Excellency amesema kuhusu huyu jamaa anaitwa Kasongo. Nimesikia anasema ati His Excellency Kalonzo Musyoka hakuna kitu amefanya. Yaani hivi ni kama kucompare kifo na usingizi. Sasa badala ya aseme ucompare maneno ya ni nani mfisadi na ni nani sio mfisadi. Wewe ukipewa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka hapa na uepewe Mkasongo, uambiwe uchague mfisadi, utachagua nani? Ukipatiwa Kalonzo Musyoka hapa na upatiwe Kasongo, uambiwe ni nani ameua watoto, utapea nani? Ukiulizwa ni nani ameharibu
Kaluma ameniambia nikupatie,
Sorry?
uchumi, upewe Kalonzo Musyoka na upatiwe
ni Kaluma ameniambia nikupatie haraka uone.
What is it?
Kasongo, utachagua nani?
I don't know.
Miaka 40, miaka ngapi?
I get it later, sir.
His Excellency Kalonzo Musyoka has lived a clean life. Wacha Kasongo atuambie yake amefanya nini. Tu miaka yake ambayo ameishi katika uongozi wa hii nchi, amefanya wizi, ameua watu, amepora nchi.
Ida Odinga ametuma.
You cannot compare His Excellency Kalonzo Musyoka with Kasongo. Ya mwisho, anapotuma hao chief, atume hao chief, chief anatumwa kwa duka, kwa nyumba yako, aambe aongee maneno ya shule, anakuja na kiboko.
No, it's okay.
Hatutaki kiboko, tunataka school fees. Na tunataka school fees na uniform. Chief akikuja unamuuliza iko wapi school fees na iko wapi uniform. Harambee!
One time.
Harambee! Aende asiende?
Asante wakili. Sasa tumesema yale tumesema, hayo mengine ndugu Eugene atawazungumzia. We want to thank you for finding the time. Ingo na huku ni mbali sana. You have even found your cousins here. One inclusive nation. We are very grateful. So tumkaribishe ndugu Eugene Wamalwa na yeye atoe rambirambi zake. After that, I hand over the microphone to Mheshimiwa Malili, our member of parliament, so that he can also bring his colleagues on board. Thank you.
Baba Askofu na the entire clergy, His Excellency Kalonzo Musyoka, His Excellency Governor Malombe na viongozi wote, Mwĩai nĩ museo, mavinda onthe, mulembe. Oh, mnajua hiyo pia? Asante sana. Kwanza nilete rambirambi zangu kwa rafiki yangu James Matiki na familia yote ya mzee Matiki kumpoteza Mama Dorcas. Mama sikumjua vizuri sana, lakini nimejua kijana wake huyu Matiki. James nimemjua kama msaidizi wa His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka. Na mimi najua ya kwamba wanasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Kupata a personal assistant ambaye ni mwaminifu, ambaye ako very professional kama Matiki, it means he was well raised, alilelewa kwa makono ya Mama Dorcas vizuri, na ndio sababu amekuwa mwaminifu na amekuwa performer akiwa na His Excellency, akiwa Vice President. Nimesikia mkimuita ya kwamba yeye ni PA tu wa Mheshimiwa Kalonzo, na mimi nimekuwa namjua hivyo, na sababu ya urafiki wangu na Mheshimiwa Kalonzo tumekuwa marafiki wa karibu naye pia, sababu pale Kalonzo wako, Matiki yako hapo, iwe Kenya, iwe Amerika, iwe Europe, tukitembea Matiki na Kalonzo ni kiguu na njia. Na huo urafiki hadi leo sikujua ilikuwa tu ni upendo wa urafiki.
Sikujua huyu jamaa pia is my son-in-law. Sasa nimeona ndugu yangu Manyonge hapa. Mimi nashangaa anafanya nini hapa. Kumbe huyu Matiki aliiba msichana wetu kutoka huko kwetu. Na leo ndio nimegundua kumbe ni wapi alimpata. Kumbe alikuwa kwa ofisi ya my friend akiwa akifanya pupillage yake huko na training ya kuwa wakili, na huyu Matiki took advantage of his office. In fact, Your Excellency, I must say this is abuse of office. Sababu alinyemelea msichana wetu na akanyakua akamleta all this way. Lakini ni furaha kubwa sana kuona sasa, kando na urafiki sasa, najua sasa James is my son-in-law, sababu Manyonge huyu ni ndugu yangu. Sisi huko kwetu hatuna mambo ya ukazi, sisi ni mandugu. Sasa Matiki, ukiongea na mimi kutoka leo unipe heshima kidogo. Because now I'm not just your friend, I'm also your father-in-law. But I say pole to you, my son-in-law, my friend, for losing your mother. Mama ndio mpendwa wa wapendwa wote. Kuna ile sabuni wakifanya advertisement inaitwa Geisha, wanasema Geisha lasts longer and longer like a mother's love. Because a mother's love never ends, however old you are. So kumpoteza ni uchungu mkubwa, and we're here to condole with you na kusema pole. Lakini vile vile tunataka tuambie watu wa area hii ya kwamba mama ameenda, lakini mtulindie huyu kijana James. Kule mbele tunaenda, mumchunge vizuri sababu atawachunga. Na nishukuru uongozi wa Ukambani sababu wameshika huyu Kalonzo sawa sawa kabisa. Starting with the three governors wa Ukambani. Mimi nimekuwa naongea na rafiki yangu Governor Malombe hapa. Anasema kuna watu walikuja kulaunch miradi hapa, ati wakajaribu kuforce yeye aseme two term. Akakataa hiyo maneno. Makofi kwa Malombe huyo. Sababu yeye ni one. Nimekuwa na Junior wa Makueni ni one. Governor Wavinya Machakos ni one. Senator Wambua Kitui ni one. Senator Maanzo wa Makueni ni one. Senator Kavindu Machakos ni one. Na hawa waheshimiwa wabunge wa Wiper, I must thank all of you for standing firmly behind His Excellency Kalonzo Musyoka. Na mimi ndio sababu nasema mchunge huyu mtoto wa Mama Dorcas, sababu hata kuwa tu PA, mkishika Kalonzo sawa sawa, huenda akawa the chief of staff of the sixth president of the Republic of Kenya. Sasa watu wakitoka pande hii ya Kyuso wakisikia wako kwa gate, ni simu tu na wasema hiyo gate ifunguliwe mara. Sasa mshike yeye sawa sawa, tuko pamoja. Sitaki niseme mengi, lakini niseme ya kwamba watu wa Ukambani, mama anaenda, alianza siasa na Kalonzo. Nimeona hapa waheshimiwa councillors ambao walikuwa na Mheshimiwa Kalonzo miaka ya 1988, wametembea safari na huyu Kalonzo over 30 years, almost 40 years. Nataka niwahakikishie, nikihakikishia mama akiondoka, ya kwamba sisi katika United Opposition tumeamua tunaenda kushikana hadi tumtoe William Ruto. Jana tumekuwa na mkutano wa all of the principals na tumesema we will stay united to the end until Kasongo asonge arudi Sugoi. La pili, tumekubaliana ya kwamba tunaenda kuungana na tutoe mmoja wetu a joint presidential candidate mwaka ujao. Kasongo akuwe one, ama nyinyi mnataka aende two term? Muko mnaumia kama Wakenya wengine? Christmas hii familia nyingi hawakuwa na Christmas, iko njaa Kenya. Kweli si kweli? Ama huku Ukambani mko sawa? Leo tunapoongea over 800,000 watoto wa Kenya hawajui wataenda shuleni vipi.
Sasa huyu Kasongo anasema ati sisi upinzani hatuna plan, ati hatuna akili, lakini imeonekana wazi the mess in the education sector, the crisis in the education sector hivi sasa inaonekana ya kwamba whatever plan William Ruto had is not working. Kama over 800,000 children wanaweza kuwa wako nyumbani hawajaingia kwa shule, na anatuma machifu. Wewe chief akikuja kwako umelala njaa, hauna pesa, atakulazimisha achukue mtoto? Tumesema vile wenzangu wamesema hapa, kama unatuma machifu kwa maboma wachukue watoto, basi watume na school fees, ndio? Watume na uniforms, ndio? Sababu inawezekana sisi kuhakikisha there is free education kwa watoto wetu kwa masomo ya msingi na vile vile ya secondary. So hapo ndio tuko sasa, tunasema what you are talking about us not having a plan, ati Kalonzo 40 years, mtu wa 40 years. Umesikia akiongea hivyo? Ile lugha alikuwa anasema juu ya baba, selling Raila phobia, yule mzee wa vitendawili, yule mzee mganga. Sasa hiyo lack of respect ameanza kuleta kwa Kalonzo. Ameanza kusema huyo mtu wa 40 years, mtu wa 40. Leo nataka niambie Bwana Kasongo, yes, huyu Kalonzo could have been in politics for 40 years, but it is 40 years of integrity. Ukiangalia record yake ni 40 years of a clean record in public service. Hana ufisadi kwa mikono yake. It's 40 years of fighting for the rule of law. Hana damu ya binadamu kwa mikono yake. Na ukiangalia Mwai Kibaki, who was the president, Kalonzo huyu akiwa makamu wake. Kibaki pia akianza 1963 hadi 2003 tumchague kuwa rais, alikuwa hapo for 40 years. Ndio akaja akawa rais for 10 years. His total public service record was 50 years. So there's nothing wrong with someone being in politics for 40 years, but there's everything wrong if you have been in public service and you have a record of theft, record ya kumwaga damu, record ya kupora mali ya umma na record ya kashfa mbalimbali. So a clean record Kibaki alikuwa nayo 40 years. Ukiangalia record yake inafanana na ya nani? 40 years of a clean record in public service. So tunaenda next year. Nataka niombe Wakenya wenzangu, wakiwemo Wakenya wa huku Ukambani, ya kwamba next year for us to change this country, integrity must be on the ballot. Lazima tuwe na viongozi wasafi, wasio wao wanaojitakia. Ukipata nafasi, the first thing you do is kupeleka kila kitu kwako to enrich yourself at the expense of other Kenyans. So what you think is a weakness of Kalonzo, Biblia inasema in your weakness therein lies your strength. Kenyans want clean leaders who will be selfless, who will serve all Kenyans equally. Na mimi naona hiyo ndio team we are assembling for next year. Mko tayari tutembee pamoja jamani? Mko tayari tutembee pamoja? Na sisi tunataka tuseme watu wote wapewe nafasi kuuza sera zao. Watu wa one term wakija Ukambani, mwakaribishe, msikize sera zetu. Watu wa two term wakija Ukambani, mwasikize sera zao. Ile hatutaki is a level of intolerance. Eti Bwana Gachagua akitaka kuongea na watu wa Northern Kenya, all media practitioners in the north wanaambiwa wa withdraw that platform. Eti Gachagua asisikizwe na watu wa Northern Kenya. Huo ni ungwana kweli jamani? Sisi twasema let everyone be free to sell their policies, to go to every corner of Kenya, to every county, wauze sera zao. Kama sera za Gachagua hazipendezi watu wa Northern Kenya, wamsikize, wamwambie wewe uende na sera zako. Kama Gachagua anasema ukweli ya kwamba the fruits of devolution are not being felt in Northern Kenya because of corruption, let us say that time has come for us to have that conversation. Kweli si kweli? Lakini hamwezi tumika watu wa media ya kwamba ninyi ndio mna curtail that freedom of expression and the right to information. Bunge limetekwa nyara.
Pale tumefika sasa, the free media is the only way. Naomba media wetu wawe in the north, in the south, in the east or the west or at the coast. Do not allow yourselves to be captured so that we enhance our democracy through free media. So hilo ndio jambo nataka niwaachie hapo, niseme tuko pamoja. Niambie watu wangu ambao wametoka kule Western ya kwamba ile safari ambayo Muliro walitembea na Wamalwa wakatembea na Kibaki na huyu Kalonzo na Ngilu, mnakumbuka 202? Nataka mama akienda kule, sisi Waluhya tunapenda kutuma salamu kabisa. Mtanipa ruhusa nitume mama? Mama Dorcas, ukifika huko salimia ndugu yangu Wamalwa kijana, mwambie tulikuwa hapa na ndugu yangu Manyonge. Na msalimu pia Mwai Kibaki, msalimu Masinde Muliro na wale wote walienda mbele, waambie ile safari mlianza wewe na Kalonzo 40 years ago, ya kwamba ile safari tulitembea na Kibaki na Wamalwa 202 na huyu Kalonzo tukaunda serikali. Hiyo safari tumeanza na tunakamilisha 2027. Kasongo aende nyumbani one, aende one. Asante, Mungu awabariki.
Asante, Mheshimiwa Malili.
Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Nĩnĩsĩ masaa nĩmaendie, Bishop nĩsĩ aangie kwambĩa twĩkĩa pressure. Na nũndũ anene maitũ nĩmaneena, nendaa kũnenge ambunge kana ĩthĩ makethania. Ĩla tũnokie vaa mũsyĩ kwa Matiki, tũnakwatanie na chairman wa family kana ũmũnthĩ tũikakũna siasa. Andũ ala tũnengete, tũnanengie mwanya maneene siasa no His Excellency Mheshimiwa Kalonzo na Eugene na governor. Kwa kĩtumi kĩu nyie ndiũ qualify kũneena siasa, ĩndĩ nasya James na family, nĩnaĩ nenyu vaa, na namũnenge pole syakwa, kwa kĩtumi kĩu ndikwĩsyokea. Kĩla ndonya kwasya no kĩmwe, Your Excellency, ithyĩ ala twĩvangĩte kũ support, nĩnĩie andũ kana twĩke ũla ũndũ amanyĩw'a ma Yesũ meekie. Yesũ eethĩie andũ motea makũyũ, na amea, "Ekai kũtea makũyũ, mbatĩĩei." Na amatia kũtea makũyũ, na amea, "Ngamũtw'ĩkĩthya atei ma andũ." Nyie mwene ta mũndũ, nĩnĩvangĩte kana, na nĩnĩie wonse ũla ũkwasya nũkũsupport Kalonzo kĩvĩlanĩ kya ũsumbĩ. Na ate malĩ yake twatie Kalonzo, twamina kwosa kĩvĩla. Ũla malĩ ĩla ngũsya nyie nĩsĩ ngarikava atw'ĩka mũsumbĩ, nũndũ nĩ mũkũni wa viasala. Kwoou nyie, Your Excellency, andũ aa ma Mwingi North, nĩthĩĩtwe namo kuma January, na ndi kĩndũ ndonya kũmatavya ũmũnthĩ mathikonĩ ma mama witũ. Matiki nĩwĩsĩ ndũũ yakwa na mama marehemu ũla ũkomete vaa. Nĩtũnekalaa tũneenanasya, na aĩ sivitalĩ no naendie kũmwona. Kwoou nyie nditonya kũneena ndeto mbingĩ ĩũlũ wa mama ũno, na no tũnĩsĩ tũikaneena mũno. Nenda kũthokya ambunge ala anyuve, twambĩe na Mheshimiwa Makali nĩ kana akethanie.
Kwa familia ya mama mwenda zake, Mama Dorcas, wale wengine ambao ni wa nyumbani, kwa bishop wetu siku ya leo, na kiongozi yetu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Wamalwa na wale wengine tulio mahali hapa, yangu yatakuwa machache sana. Kwanza ni kupeana rambirambi zangu, kusema pole kwa familia. Matiki is a very good friend of mine, tulianza naye siku za zamani kule. And when we got this news, we said lazima tufike hapa tuwe pamoja na wewe. Kwa hivyo tutaendelea kuwaombea kama familia ili Mungu aweze kuwaongoza hata wakati mama amelala. Kwa upande wa siasa, neno moja tu. You know, Your Excellency, I've been following politics for the last 2 weeks. And what I've realized is that President Ruto cannot talk without mentioning your name. Wherever he goes, he must mention your name. And because sisi ni Wakamba, nenda mũkũlya andũ maitũ ĩ, yo ngitĩ nĩkũũmĩa mwilũ? Ngitĩ nĩkũũmĩa kamwilũ kala kanini? Ngitĩ ĩkũũmĩa kyaũ? Ĩkũũmĩa simba kana nzou. Na wona ngitĩ yĩkũma, ĩthĩawa ĩkũũmĩa kĩndũ kĩtonya kũmĩa. Nĩtũkwatanĩte? Ngitĩ ĩkũũmĩa kĩndũ kĩtonya kwĩka ata? Ndĩkũũmĩa Vitu ovyo ovyo. So Your Excellency, we need to encourage and tell you that take heart. Don't be discouraged. Wacha kupatie free publicity. Hiyo tunaipenda sana, by the way. Because you are now becoming a household name in Kenya. Every day, even when you are not on TV, your name is being mentioned. The second point, Kenyans, you must have realized that now the talk in town is sale of two parastatals, Safaricom na Kenya Pipeline Corporation. That's what is now being done in this country. And why are they selling them? Because they are profitable. Wanajua wakiuza, watakata nyama kidogo upande. Kwa sababu why can't they sell the zile ambazo hazifanyi, they are not making any profit. So, Akamba nenda ũmũkũlya, mbũi ĩla ĩsyaa mavatha, na ĩla ĩtasyaa, ũtesaa ĩva we? Ũtesaa ĩva? Ruto should not take Kenyans for granted. Asiassume sisi ni wajinga. We have a listing of many parastatals which are loss making. If he was a smart business person, he would be selling the losing making parastatals instead of those who are making profit. That should be the point. So, when we are about selling parastatals, I want to urge my colleagues who are members of parliament, because we go to parliament after next week. This matter of sale of Safaricom and the sale of Kenya Pipeline Corporation, ni lazima tujadiliane objectively. Najua wengine they will be whipped, but we must be very firm. So mimi nitafika pale, kwa wale ambao hatujapatana, nyie nĩtawa Makali wa Molu, kũya Kĩtui kya Katĩ masya nĩmavĩe, kethya mwenzako mwene mavĩe, no akũkethya na no akũ extend ya wendo wa Ngai. Mbarikiwe sana, asante sana watu wetu.
Asante Mheshimiwa, Mheshimiwa Mawathe. Mheshimiwa Mawathe akimaliza, Madam Senator, tafadhali jiandae.
Asante. Ngai nĩ mũseo na mavinda onthe. Kwa familia ya TikTok. Nĩmwĩta TikTok. Nake ambĩta kĩndũ kĩngĩ kya mũkuru, ndiweta kyaũ. So, poleni sana. Poleni sana, poleni sana. Kũtiwa nĩ inyia yenyu nĩ kĩndũ kĩito mũno. Kwoou, iwe imwe akiakisye, ũkiakisye wĩ mwana piũ. Kwa wachungaji, let me ride on the protocols ambazo zimetangulia hapo mbeleni. Mimi nitasema jambo moja tu. Sasa hawa jamaa waliopotea wako na pesa ya kulipa bloggers wapige kelele, wapige kelele kwenye forums, lakini wana pesa ya capitation. Haijawahi siku yoyote Kenya watoto kusumbuka walivyosumbuka mwaka huu, mpaka ilibidi aite machifu na maaskari waende wakachukue watoto. Tafadhali tunaomba, peleka, lipa capitation ya shule ndio watoto wetu waweze kusoma. Lipa capitation ya shule ndio watoto wetu waweze kusoma. Na sisi kama serikali inayokuja ambayo itaungwa na United Opposition, imesemekana hapa na tunasema serikali, masomo yetu yatakuwa free, ndio watoto wetu waache kusoma, I mean, waache kusumbuka. Sisi tunawashukuru Mheshimiwa Kalonzo na principals wale wengine. Jana mlipeana picha mzuri sana kuoneshana ya kwamba sisi tumeshikana. Sababu huyu jamaa kila akikuja, kwa kila akiamka, sijui Kalonzo. Kila akiamka, Kalonzo. Kila kukicha, Kalonzo. Wewe wacha kuzuzuliwa na Kalonzo, anakuja kukupeleka nyumbani 2027. Sisi kama foot soldiers wako tuko tayari kuandamana na wewe na hakuna mtu ambaye atatutishia. Wakenya wote asilimia 79, 78 wanasema ni one term. Wewe hao jamaa unawapatia chakula sijui 25,000 shillings, unapeana 25,000 shillings ya Nyota. Hao vijana wakitoka pale nje, wakifika nje jioni, wako kwenye mabasi warudi nyumbani, wanaimba one term. Na ndiye ndio wamempatia 25,000. Tutakula pesa hizo, na alafu bado tutasema one term. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Madam.
Just a minute.
Asante. Kwĩsĩla kwa His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, our Governor Dr. Malombe, atongoi onthe ala me vaa, na ũtongoi wa kanisa na aeni onthe. Ĩsyĩtwa yakwa nĩ Mary wa Kĩo, na nĩ vaa kũ represent Senator Enoch Kĩo Wambua, senator waitũ Kitui County, ũla e safarinĩ ya kĩwĩa. Nĩkyo kĩtumi ũtanavika vaa, nũndũ ona aivika Ilovi late. Nũndũmie nũkonengane pole syake kwa andũ ma Ngaie na mũsyĩ wa Matiki na nyũmba yonthe vamwe na anyanyae na atũi. Osai pole syake na mũyĩw'a mwĩ akiakisye ĩvindanĩ yĩĩ yũmũ. May her soul rest in peace. Thank you.
Thank you. Najua kuna viongozi wengi na muda umeenda, so nimeulizwa nimuulize Mheshimiwa Munyaka na Mheshimiwa Kiema mkuje tu dakika moja moja. Hakuna kuongea maneno hapa, ni kusalimiana na kusema pole. Mkuje wote tafadhali. Hata Mwanwe ako hapa, former member of parliament Mwingi North. I think those are leaders who have been elected in the past, so they qualify to say something.
Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Ũyũ nũla wĩtawa Munyaka wa Masakũ, kũu mambĩtaa Mũvango Mũvangonĩ. Nĩenda kũmũnenga ngethi sya kuma Masakũ. Nĩmwasyosa? Nĩenda kũmũtavya kana Masakũ ithyĩ nĩtwonanisye kana tũikwenda ngũĩ. Nĩmwĩsĩ Mũmbũnĩ North kĩvĩla kĩkendie na Wiper. Nyie nĩnatũaa ngalĩko ĩya ya Ruto, lakini ĩla noonie nĩ mũaani, na nĩ kĩng'ei, na nĩ mũkengani. Namũtia nasyoka vaa ve Stephen Kalonzo Musyoka. Na nĩw'a mũyo mũno ndiona Mheshimiwa Kiema Kilonzo na Charles Kilonzo nthĩ ya Ũkamba yu nĩyanzia kwĩtũngĩanĩa. Ĩkenda twĩketa tũlikye Dr. Stephen Kalonzo Musyoka kĩvĩlanĩ. Nĩenda kũweta nyie kuma nasyawa, ndyaona mũndũ wĩ ũvũngũ ta Ruto. Ĩvinda yĩngĩ ananenganĩte mwana akasya kũu kw'onthe kwĩna internet. Vaa ve internet. Ĩvinda yĩngĩ tũkĩte ĩvinda ya Jamhuri Day, imagine a national holiday, ainengane speech national. Asya kana lelũ wa JKIA kwenda Westlands nũkwĩka ata? Nũĩkĩwa lami. Nũnengiwe lami. Mũndũ ũsu ũvũngũ kana nĩ ũvũngũ? Kĩla kĩngĩ kĩtumie nĩw'a woo mũno nĩ kwasya Kalonzo witũ nde akili. Kalonzo akili kana nde akili? E akili. Nĩenda ũmũtavya kana Kalonzo was deputy of President Kibaki. Ĩla twakwatie free education, twakwata lelũ wa kuma Thika kwenda Mwingi nginya Garissa, lelũ ũsu wekiwe nĩ Kalonzo ena Kibaki. Thika Highway yekiwe nĩ kyaũ? Nĩ Kalonzo. Vision 2030, ona M-Pesa syetiwe nĩ ĩvinda ya nyaũ? Ya Kalonzo. Economy yaĩ nzeo, ona bodaboda, ona maruti, kĩla kĩndũ kyonthe. Mbaitũ tũtũngĩe andũ ma Kenya mwanya wa kũendeea na mbee na kwĩkĩa deputy wa Kibaki atw'ĩke mũsumbĩ wa Kenya. Thank you very much.
Your Excellency, Stephen Kalonzo Musyoka, nyie ndina maũndũ maingĩ ma kũneena. Ateo kwasya, huu ni wakati wa mapambano. Unlike mbaitũ wakwa, ndĩsĩ kana wĩsĩ Munyaka mbaitũ, nĩ mũyombe takwa. Nyie ndiĩ vinya nakwatania na Ruto vandũ. Ona vai mũthenya ũmwe tweekata, na ndikakwatanĩa nake. Nyie nũngamĩte ĩtina waku, na nĩ tayari kũkita mbee na ĩtina, o mwanya ũla wĩnenge w'onthe, mpaka twete kĩvĩla kĩu vaa tũĩ. Na tũkwona kamwana kaa nĩ kamũnyanyawa nayo kamũinawa, ĩthe masomaa na tata. Akwata Kĩtui nakwa nakwata kũu nĩnĩsĩ vaingwa ve thĩna anywhere. Kĩla tũtakwenda ithyĩ twĩkwenda mbaitũ ũvoo wa kwĩloela Ruto. Ruto ako kumanga Kalonzo mũikathi kw'o, mwĩthi kw'o kwĩka ata? Ngavana no athi, lakini ano angĩ, ono avo methi kw'o, makwĩwa me tempted, maũkũnanga mbĩ, na maĩsĩ mekũnanga mbĩ, aneenie ata? Nĩ mũvea mbaitũ, tiwĩ no seo.
Kwa mũnyanyae witũ Matiki na family yenyu, twenda kwasya pole. Nauma kwaasa mũno, nũndũ nyie nĩnĩsĩ kwia ndũũ. We ĩla kyaumanĩte, we ĩla kyaumanĩte, wavũawa nũndũ wakwa na Kevin. We are with you, my brother. To Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, our president incoming. Twenda kwasya mbaitũ, onethĩa nĩtweekiwe ata, and I said that last time.
Ve atongoi aingĩ ala twasakũiwe mbee na masya nĩmavĩtũkanie na Kalonzo. Na no kwĩthĩe w'o. W'o Mũkamba asyaa mathoka me kyondonĩ kĩmwe maekaa kwĩka ata? Tusahau yaliyopita, tugange yajayo. Vai ĩvinda ĩngĩ mbaa Mũkamba twathengeewa nĩ ũsumbĩ ta ĩĩ. Ona Mũsyoka wa Mayuyu nũkwina wathi atanaina ũngĩ wa kwasya kĩndũ nĩ kĩu. Na no mbika thyonthe twose kura. Na aka aingĩ mena kura, ala mena kura nĩ aũme. Nenda aka mũndũ ũme eneena naku ĩmwe atamba ũmbonia kura yaku ya Kalonzo wa Musyoka. Vaya mũtitũ wa Ndoa, Kitui East, nĩngwĩw'a nĩmũkwĩw'a ve na kelele. Ninye ndawa ya ndia, ndeka nĩsii nayo. Asanteni, Mungu awabariki.
Tukielekea kumalizia, najua kuna watu wengi wanataka kiti ya Member of Parliament, hata hapa Mwingi North na kwingineko, wengine wanataka women rep. Kama unataka kiti ya MP na ya women rep, simama uinue mkono hivi na uketi. Haya basi, kama hujasimama hutaki. Wako wengi, wako wengi, lakini leo sio siku nzuri. Your Excellency, nafikiri mimi nataka nimalizie hapo nikisema kwamba Mũkamba asya mũndũ ũkakwĩmya mbuanĩ ũmanya thano. Ile safari tumetembea na wewe, kwenda Bondo, kwenda Magarini, kwenda Machakos, kwenda Embu, kwenda kila mahali, that is an indicator that you have an able member of parliament mwenye atakusupport mpaka mwisho. Najua ma MCA wako, sijui sasa Katonyi itakuwa namna gani because time imeisha. Katonyi ndiye area MCA, hebu simama na
All the MCAs, please. All the MCAs, irrespective of your county assembly. All of you, kujeni hapa mbele. Tafadhali kwa haraka. Irrespective of your county assembly. Twende pale tupigwe picha. Nitaomba Matiki uingie kwa hiyo picha, alafu Katonyi kwa niaba yao utasema. Dakika ni 2. Tusiketi ndio Katonyi harakishe, dakika 2.
Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Ngethi wethe nũmbene mĩtũkĩ, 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 mĩtũkĩ. Nĩ mũvea. Ĩsyĩtwa nĩtawa Mũnyoki wa Mwinzi kana ngwĩtwa Katonyi Ũtonya. Nĩ MCA wa kĩsio kĩĩ, nũndũ ĩvinda nĩ nini. Mbĩtĩkĩlyei nĩnengane pole syakwa syĩ mwanya mũsyĩnĩ wa Matiki na andũ ma Ngai onthe na andũ ma Kyuso kwa jumla. Na ngũsyoka nĩmũtũngĩe mũvea andũ ala onthe mokie kũĩa na andũ ma Kyuso. Mbaitũ ĩw'ai mwĩ athokye, twĩtĩkĩlyei tũnenge mama mwanya athũmũe na mũuo. Ngai namwathime. Asanteni sana.
Tafadhali family, Bishop, ni family tu moja, tupigwe picha alafu tukupatie kipaza sauti. Can I have athoni onthe, all the in-laws? Tafadhali ũkai nĩ kana mũkũnwe visa. Tafadhali. Athoni, all the in-laws apart from wa kutoka Kitale. Athoni onthe ũkai. Athoni ũkai. Endui team. Ikala, ĩyũmbany'ei mũke vaa tũkũnwe visa. Endui team. Athoni, twambũie kana ngethi, tũke. Tuache salamu kwanza. Mboi tũke visa, ũka. Tũke visane. Tũke visane. Ũkai visane tafadhali. Endui team. Cameraman, tafadhali tupigwe hii picha.